up my people, karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ. Hii ni channel ambayo inakuletea maelekezo ya application mbalimbali, inakuletea infotech. So endelea kuwa karibu na Big Talent TZ ili usipitwe na kila kitu ambacho kinaletwa hapa katika channel yako bora kabisa ya Big Talent TZ. Mtangazaji wako naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu White ukipenda. Endelea kuwa na mimi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii na kushauri usubscribe. Endelea kulike videos ambazo unaziona hapa, unaweza ukashare, unaweza ukacomment chochote chini ya video hii ili uendelee kupata kile ambacho nimestahili kukuletea katika kila siku. Bila kupoteza time, nataka twende moja kwa moja katika pointi ambayo leo imenifanya mimi nitengeneze hii video. Nataka nikuelekeze mbinu ambazo ukizitumia kuchana beti yako au mkeka kama inavyofahamika katika sehemu mbalimbali ambazo watu huwa wanaweka beti zao ili kutegemea ushindi, itakuwa ni historia kwako. Kutokana na research ambayo nimeifanya, nataka tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze na ujinufaishe kutokana na kubeti kwako. Mtazamaji, nimekuandalia vipengele vitatu ambavyo nitaviainisha kabla ya kwenda kuvichambua. Nataka uvisikilize kwa umakini ili tuende pamoja. Kipengele cha kwanza nimekipa jina la Knowledge in Soccer ambacho nitakwenda kukichambua hivi punde. Kipengele cha pili ni odds au machaguo ya ushindi, na kipengele cha tatu ni football prediction, ikiwa na maana utabiri katika mchezo wa mpira wa miguu. Tukianza na knowledge in soccer au utaalamu katika mpira wa miguu, hii inahusisha kuzijua timu kwa kuzifuatilia au kwa kumfahamu mchezaji mmoja mmoja na uwezo wake. Pia pendelea kufuatilia mwenendo wa timu, kufahamu majeruhi, wachezaji watakaoanza katika siku hiyo na mpango wa kocha kwenye kikosi chake kuelekea kwenye mchezo huo. Pointi namba 2 katika kipengele cha knowledge in soccer, haimaanishi kuwa timu kushinda mara kwa mara ndio sababu ya kuipa ushindi katika mchezo huo. Huenda siku hiyo ikapoteza, so unaweza ukaangalia timu gani ambayo inaweza ikaleta matokeo kwa siku hiyo na ukaipa ushindi. Tuje kwenye kipengele ambacho hiki ndicho kinabeba maana nzima ya betting, na hiki ni odds au machaguo ya ushindi. Pointi ya kwanza, kuwa makini na odds ambayo unaiweka. Hakikisha unaifahamu vizuri zaidi ili usije jijutia baadaye baada ya kuwa tayari umeshatoa mkeka wako au beti yako. Pointi ya pili kwenye odds, inapocheza big match au mechi ambayo inatambulika, andika beti yako siku moja kabla ya mchezo huo kuchezwa. Hii itakusaidia kujua wachezaji unaowategemea watakuwepo kwenye mechi au kutokuwepo kwa changamoto za kuwa majeruhi au changamoto nyingine, mfano magonjwa, kuumwa na kadhalika. Tukiwa hapo hapo kwenye odds, anza kwa kuweka odds zinazofahamika ili uwe na uhakika wa beti yako au mkeka wako, ili usiwe na wasiwasi endapo umeweka tayari beti yako. Mfano wa hii ni odds ya full time ambayo ina machaguo matatu. Ya kwanza ni ushindi, ya pili kufungwa ama kusuluhu. Kingine katika odds, mtazamaji wangu, ni kupiga mahesabu ya points za odds ili ujue kiasi gani unapata baada ya kuwa tayari umeweka beti yako. Hapa cha kuzingatia, weka mechi ambazo unahisi zitakupa matokeo na sio kuweka mechi nyingi ili upate pesa nyingi na baadaye kuishia kuchana mkeka baada ya kuwa umepoteza mechi ambazo umeziweka. Kingine, unaweza kutafuta kampuni ambayo ina offer odds nzuri. Zipo kampuni nyingi mtandaoni na nje ya mtandao. Hapo ni wewe kuchagua kampuni ipi unaweza ukaweka beti yako. Tukija kwenye football prediction au utabiri katika mchezo wa mpira wa miguu, hizi ni websites ambazo zinapatikana katika Google. Zipo pia application ambazo zinapatikana Play Store au App Store. Application hizi zina uwezo wa kukusaidia wewe kutengeneza mlolongo mzuri wa beti yako. Kozi zitakuwa zinakupa uchambuzi wa timu ambazo zinakutana kabla ya kukutana siku hiyo zilikuwa zimekutana zikapata matokeo gani. Pia zipo ambazo zitakupa asilimia ya ushindi katika mchezo huo. Hakikisha pia unaposearch prediction app iwe prediction ambayo inaeleweka na ambayo itakupa matokeo mazuri. Nikusisitize mtazamaji wa Big Talent TZ, hakikisha haubeti kwa upenzi wa timu au kwa mchezaji kwenye timu ambayo mojawapo inayocheza siku hiyo. Pia kumbuka, beti kwa kiwango ambacho unakimudu. Hii itakuondolea panic na msukumo usiozingatia chaguo zuri kutokana na kiasi cha pesa ulichokiweka na baadaye ikakuletea matokeo usiyoyategemea. Big Talent TZ, leo nilikuwa nimekuandalia elimu hii ya jinsi gani unaweza ukabeti na ukatengeneza mkwanja kupitia beti ambayo umeiweka katika kampuni yoyote ile ambayo umeichagua wewe kuweka beti yako au kuweka mkeka wako. Naitwa Salumu au Salu the Genius, ukipenda unaweza ukaniita hivyo. Napatikana Instagram kama salu.white, Facebook napatikana kama Salum Suleiman. Vile vile unaweza ukanipata WhatsApp kupitia linki ambayo inapatikana hapa katika description ya YouTube. Mpaka wakati mwingine tena katika chaneli yako bora kabisa, tutakutana katika vipindi vingine ambavyo nitakuwa nakuwekea hapa Big Talent TZ. Yo yo yo, tukutane kwenye kipindi kingine.